Ninayepokea leo asiniache. Siku ya leo kila neno litakalotamkwa na mtumishi wako, hilo neno lidumu ndani yangu, lizae matunda mara 30, mara 60, mara 100, mara 1000, mara mamilioni. Siku ya leo neno lako na roho wako zidumu ndani yangu milele na milele, milele na milele, na nyota yangu ianze kung'aa. In Jesus name. Nyosha mikono yako juu, mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Katika uwepo wa Bwana, natamani mzazi wangu wa kiroho akaweze kupanda madhabahu haya kwa heshima kuu sana. Kama unajua huo wimbo ni wimbo wake.
Lango, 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 limefunguka. Lango, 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 limefunguka. Lango, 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 limefunguka. Ni Bwana Yesu amefungua kwa damu yake pale Kalvari, alipokufa makaburi ya wateule yote ilifunguka, wateule wakatoka nje, na hata wewe unaweza toka, toka kwa dhambi, toka kwa shida, toka kwa dhambi, toka kwa shida, kwa maana lango limefunguka, ni Bwana Yesu amefungua. Lango, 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 limefunguka. Lango, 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 limefunguka. Lango, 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 limefunguka. Hebu sikiliza hawa wote waliofungwa wakafunguliwa, Paulo na Sila gerezani, Mtume Petro gerezani, hata Lazaro sanda ile ya kichwa, mwana punda.
News will invest 2.5 billion shillings to boost agricultural funding for small and medium enterprises in Kenya.